Every and each situation.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba hofu ya ongezeko la ajali barabarani imeibuliwa baada ya watu 11 kupoteza maisha yao katika ajali mbili za barabarani kwenye kaunti ya Machakos na Makueni wikendi iliyopita. Wadau wa usalama barabarani wamelaumu wamiliki wa lori kwa kukiuka sheria za barabarani na kusababisha maafa hayo. Anajiri baada ya watu wanane ikiwemo wanafunzi kuuawa katika ajali ya barabarani kwenye kaunti ya Makueni baada ya gari la umma walilokuwa wameabiri kugongana na lori, huku watu watatu wakiaga dunia katika kaunti ya Machakos baada ya lori moja la mkokoto kugongana ana kwa ana na gari jingine la uchukuzi wa umma. Akizungumza, mwenyekiti wa muungano wa usalama barabarani alitaka pia madereva kuheshimu sheria za barabarani.
Hii ikikuja si ati inatupa mwelekeo, hakuna gari inaweza tupa mwelekeo. Ile kitu iko ni hii gari iko na miaka 2 haijawahi ona inspection na macho, alafu una expect nini? Hata kitu moja tu ikiharibika hii gari, huyu ni driver hawezi control hili gari. Badala ya kukagua gari ni pesa, akipewa pesa amekagua gari.
I realized in speed governors, they are being done by brokers. Literally, no speed governor supplier, one who controls his own speed governors he has installed, because we have enough safeguards. If the speed governor is not functioning, it reports back to our server. But because they have been overtaken by cartels, by some funny crooks, there is no speed governors in this country. And the public is aware. You're overtaken by vehicles which are supposed to be driving at 80 kilometers per hour when you are driving at 100. It overtakes you at lightning speed. What does that tell you? We have